Ni kisa kilichowaacha vinywa wazi wakazi wa kijiji hiki cha Kinoria Akuru katika kata ndogo ya Buuri, eneo la Nkando, kaunti ya Meru. Kulingana na uchunguzi wa mapema, maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Subuiga, malaika huyo mwenye umri wa mwaka mmoja unusu alinajisiwa kabla ya kuuawa na mwili wake kutupwa kwenye nyumba iliyokuwa karibu na nyumba ya babake na wajomba zake wawili. Kwa mujibu wa naibu wa chifu wa eneo hilo, mjumbe wa nyumba 10 katika kijiji hicho ndiye aliwaarifu maafisa wa usalama waliowatia mbaroni ndugu hao watatu wa kiume ambao sasa ni washukiwa wakuu.
Mama mtoto alisema aliingisha mtoto kwa nyumba na akamrasha katika kitanda ya baba yake. Na pia huyu mama mtoto naye pia anasema alipoenda kushota maji na alipoingia, wale ambao aliwakuta na ambao walimfukuza ni hao ndugu zake wawili. Kwa hivyo hao ndio tuliona wanaweza tusaidia katika upande wa investigation ili tujue mwenye kutenda kitendo hicho. Maanake mtoto mahali aliachwa hakukutwa hapo, alikutwa kwingine.
Kulingana na babu yake mwenda zake ambaye ni baba yao washukiwa watatu, hakuwepo nyumbani haya yote yakijiri.
Nilikuwa kanisani, alafu chief nikapigiwa simu ikapigwa, tukaambiwa sisi tunaitwa nyumbani na bwana chief.
Inaaminika kuwa huenda babake marehemu alitekeleza kitendo hicho cha kinyama kama njia ya kulipiza kisasi baada ya mke wake kumkimbia mara kwa mara na mkewe kila wanapovurugana.
Na hata kama ni punishment, juu kuna wengine wanafanya wamama ati mimi nataka kukupunish juu mimi sikupendi, ati anakupunish akuharibie mtoto. Lakini ukiharibu mtoto na ni wako, jameni, si Mungu anaweza akakataa akakupea mtoto mwingine?
Mwili wa mtoto huyo umelazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Meru Level 5. Eunice Omolo, QTV.